Lina, toka lini? Ni wewe au naota?
Ni mimi Lina wako. Hey! Na safari hii nisipokupata.
Lina, nisikilize. Wewe kiroba cha mkaa wewe. Nisikilize kwa makini. Yaani hapa nilipo nina stress kibao. Safari hii ukijichanganya ukaleta ule ujinga wako kama kule nyuma na kutimua mchana kweupe.
Unanitimua, unani nini? Ah! Kwanza mbona anaingia ofisi ya CEO? Ngoja nimpigie Sefu. Za asubuhi bosi.
Asha ameingia kazini?
Yupo.
Alafu wewe vipi? Mbona bado uko hapa? Tulikubaliana urudi home kwa ajili ya ile kazi. Ash, nitakuja nikuue siku moja. Acha kucheza na hisia za dadangu. Sawa kijana?
Usinitishe kabisa Di. Usitake heshima yangu itoke kwako. Na kuheshimu sana.
Utanifanya nini kwa mfano? Tufanye heshima itoke sasa. Ili niweze kuona kama kweli kidume. Usinipandishie sauti mbwea wewe. Unapenda sana kumuumiza dadangu. Sijui nini kwake umekosa. Pesa unapata, mali kama hizi hapa. Unataka nini wewe?
Mimi sijaja hapa kufuata pesa wala mali zenu. Hapa mimi natafuta happiness.
Pole. Jana ulilewa sana Joy. Alafu hii ni hatari kwa afya yako ujue. Hata na usalama wako pia. Usilie bana. Mimi nipo na moyo wangu upo ready sana kwako. Sipendi kuona ukiumia.
Roho inaniuma sana Sti.
Nawaza nakosa cha kufanya. Naumia kuona yule niliamini angenifuta machozi ndiye anasababisha nilie.
Hautolia tena mpenzi wangu. Mimi nipo, achana naye.
Sina namna ya kumkwepa Steve. Kumbuka nina ndoa naye.
Nyamaza kipenzi changu. Tupo tunaokujali.
Kwa umekuwa kiburi au sio? Kama ulikuwa hutaki pesa ulifuata nini kwa Joy? Si ungebaki kwa Stella? Ash, mimi sio mtu mzuri kabisa kama unavyodhania.
Kwa unanitisha. Di. Siko tayari kujibu swali lako lolote na wala siwezi kujibu chochote ambacho utaniuliza. Lolote utakalolisema fresh tu. I'm so tired bro.
Au sio? Okay basi, umeshinda wewe. Ila nakwambia acha kumsumbua dada yangu Ash, la sivyo rafiki yangu hii nakusikitikia sana.
Bro, fanya lolote. Nimekwambia fanya lolote. Mimi nimechoka di. We fanya lolote unalosikia.
Nifanye lolote au sio? Sawa, nitafanya lolote. Hakuna shida Ash. Alafu Joy yuko wapi? Mbona hapatikani kwenye simu?
Hivi Ashi, wewe hapa unafanya kazi kama nani? Maana nimekuona nimeshangaa.
Lina, naomba ufuate kilichokuleta, sawa? Ngoja nikuulize swali. Hii ofisi ya Fauna, wewe unafanya pale kama nani?
Pole Ashi. Iko hivi, nafasi ya Fauna inashikiliwa na Lina. Hey, upo hapo? Nimeikaimu.
Niondoke. Sije nikapata dhambi bure.
Sefu, wewe bora urudi tu huku mambo yashakuwa makubwa. Sefu, umeanza, umemisi kupigwa eh? Yaani una bahati hii tu ni simu, lakini la sivyo dawa kiti. Nasema hivi, Fauna akija ashindwe kukaa kwenye hii ofisi, achanganyikiwe, aone kiti cha moto.
Hamu ya kula imeisha Setebe.
Umeanza shem na wewe. Si umeniagiza mwenyewe sasa hivi hapa.
Ndiyo, appetite imepotea. Nimemkumbuka sana mwanangu.
Shem, inabidi upunguze mawazo kwa sasa. Kwa sasa hivi inabidi usonge mbele.
Setebe, sio kirahisi kihivyo. Nilimpenda sana Ashi.
Kwa hiyo nataka uniambie bado unampenda? Shemeji, usije ukanifanyia mambo yale ya kipindi kile ujue. Sitakuelewa kabisa.
Simpendi. Yamebaki mazoea tu. Nitamsahau taratibu taratibu.
Hapo sawa. Maana moyo wangu ulilipuka.
Mjomba, shikamoo.
Marahaba. Vipi na simu zako za ghafla?
Mjomba, mi nampenda sana Joy mjomba. Nilikuwa naomba msaada wako.
Si umeshaambiwa ameolewa? Kwa nini usitafute mwanamke mwingine yako?
Anko, mi Joy nimelala naye hapa. Alafu isitoshe mi Joy nampenda. Mjomba, please help me kuongea naye.
Umelala na mke wa mtu tena humu ndani? Una hatari sana mjomba.
Mjomba, mi Joy nampenda. Nilikuwa naomba nisaidie kuongea naye. Please help me.
Sasa hapo unataka nikusaidie nini? Niongee naye kitu gani? Hebu nieleweshe.
Mjomba, mi sina namna, nielewe tafadhali. Eh? Alafu kitu kingine nimekuja kugundua ni kwamba mi na Joy tunapendana sana mjomba. Naomba nisaidie.
Unavyofanya sio sawa mjomba. Hii hata sti inaweza kumletea matatizo.
Naelewa anko, ila moyo unaniuma. Niliyemwamini ameniangusha. Kiukweli najisikia vibaya sana kuona Ashi hanipi upendo ninaostahili anko.
Kwa nini hakupi upendo? Au ana mwanamke mwingine?
Sidhani kama ana mwanamke. Siwezi kujua kwa hilo.
Inabidi uchunguze kwa makini. Haiwezekani mtu abadilike ghafla. Kuna kitu hapo kinaendelea.
Sitaki kumchunguza sana. Nimetokea kumwamini tu.
Hapana mjomba, sisi ni wanaume, tuna mambo mengi sana. Okay, sasa msimamo wako uko wapi? Hauna majibu? Okay, sio lazima unijibu sasa hivi. Najua unachokipitia. Sawa.
Shem, leo umechelewa kazini?
Ashi ya maisha kaanzisha lini?
Shem, Ashi ni mdangaji kitambo sana.
Unasemaje wewe? Ina maana hajaanza kwa Joy?
Yaani Shem, sikutaka tu kukwambia. Kashai kumleta dada mmoja pale nyumbani anaitwa Zizi. Yule Zizi naye akamleta kaka yake. Yaani sijui hata anaitwa nani.
Setebe, mbona unijibu? Umemwambia nini Stella?
Nilisema mimi. Bro, kichwa hiki uje mwenzako nitazimia. Mimi nilikuwa namueleza kuhusu masuala ya Zizi.
Ah, jamani. Sasa imekuwaje umemwelezea masuala ya Azizi?
Sasa ulimi hauna mfupa bro.
Unajua unajendekeza sana. Wa kiume kaza.
Sasa blaza, mimi siwezi kukaa na kitu rohoni. Wewe unanionea tu.
Hebu kuwa mdogo wangu. Unajua unaleta hatari, wewe hujui tu. Sasa hatujui huko Stella ataenda kufanya nini. Wewe kiazi sana wewe dogo.
Shem, vipi?
Mwanaume una haya wewe? Haya, wewe mwenzako yuko wapi?
Mimi pia nina shida naye ila hayupo nimeambiwa.
Kwani Sele, kuna nini kipo nyuma ya Ashi? Maana najua wewe ni rafiki yake mkubwa sana na utakuwa unajua ukweli wote.
Ukweli gani Joy? Kwani kuna nini mbona sielewi?
Mashemeji, hebu punguzeni unafiki jamani. Kwa hiyo hapo ndo kakutuma uje ofisini uniangalie kisha umpe taarifa, si ndio eh?
Asha ametoka muda mrefu sana. Ingia ofisini. Sikia. Mwambie rafiki yako awe makini sana.
Sawa Di. Najua unaumia bado. Nimeamua tuame ili Asha sije pale. Msahau.
Kwa haraka hivyo, kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kuyajua machafu yake.
Najua, ila naamini na yeye anapitia zaidi unayoyapitia wewe.
Asha anatapatapa tu, ni kama mfamaji.
Kuwa bize na kazi. Ukikaa hivi mwenyewe unaruhusu zaidi msongo wa mawazo.
Sele, huu msiba mimi ni wangu, niacheni niomboleze mpaka nitakapomaliza matanga.
Hadi leo Joyce hajui chochote. Nawaza siku akijua sijui itakuwaje.
Hayo yao, mi nilishafunga kurasa, nalia tu kutoa uchungu.
Stella, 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 basi basi. Vumilia Stella, Mungu atakusaidia. Vumilia mama. Stella, jaribu kuvumilia basi, Mungu atakusaidia. Usijali, utashinda tu.
Kwa nini? Kwa nini?
Stella, usijali, usijali.